Ni katika kikao kazi cha viongozi wa taasisi mbalimbali ambapo mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela ameagiza kamati ya usalama mkoa wa Songwe kufuatilia kwa ukaribu mwenendo wa watumishi wa TANESCO kutokana na kero ya umeme inayokabili mkoa huo. Takriban miaka 3 sasa tangu TANESCO mkoa wa Songwe kuwa na tatizo la kukata mara kwa mara kwa umeme bila ya utaratibu, hali iliyopelekea wananchi kuililia serikali ili kutatua tatizo hilo.
Nimefika mimi 2018 walitoa sababu, tukawapa muda, kila Jumamosi wakawa wanakata umeme, Jumapili wakawa wanakata umeme, wanafanya matengenezo. Sasa hivi mbona frequency ya kukata umeme imekuwa kubwa zaidi? Wananchi kila siku wanalalamika kwenye mitandao, wanalalamika as if serikali haipo, na watu wako pale wanalipwa, na wakienda field wanalipwa na allowance, lakini umeme kila baada ya masaa 2 unakatika. Watu wa TANESCO, hii ni message kwenu. Mimi kama mkuu wa mkoa sitavumilia. Basi fuatilie hili na kamati ya usalama mkoa mfuatilie. Hizi idara mbili hizi zitaandama kwa vizuri sana.
Pia Mheshimiwa Mwangela ameitaka kamati ya usalama kufanya hivyo kwa RUWASA kutokana na kero ya kutoka kwa maji kwenye baadhi ya miradi iliyokamilika.
Kwenye maji hivyo hivyo, mambo sio mazuri. RUWASA umeletewa hela nyingi sana, lakini huduma ya maji bado mbovu.
Nimezungumza na wananchi na wakazi wa mkoa wa Songwe katika mji wa Vwawa ili kujua ni namna gani wamekuwa wakiathirika na kero hii ya kukatika mara kwa mara kwa umeme. Hapa wanafafanua na kutoa ombi kwa serikali.
Kwa kweli umeme kukatika ni shida kubwa sana tunayopata. Wao wanapanga muda maalum ambao watu wote wanajua huu muda umeme utakuwa unakatika.
Tatizo ambalo mkoani kwetu Songwe lipo, ambalo hawatoi taarifa kamili kwamba ni muda gani atakata umeme ili wananchi wajiandae kwamba vifaa vizima, lakini wao wanakata tu bila taarifa yoyote.
Ya umeme unapokatika, shughuli yako lazima ikwame na utaonekana muongo kwa wateja wale waliokuamini kuletea kazi. Watoe muda kwamba kwa muda fulani hadi muda fulani au kuanzia siku fulani hadi siku fulani tutafanya uboreshaji wa miundombinu na umeme hautakuwepo. Watu wetu tumejiandaa.